Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia kubainisha na ubora wa tabia mzuri. Tatakallamu khutbatuna al-yawm an bayani fadilati husni al-khuluq, ubora wa tabia mzuri, tabia mzuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempamba nayo mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamjaalia kuwa ile tabia mzuri kwake yeye ni sajaa, ni tabia ambayo asili. Amemfanya tabia mzuri kwake yeye kuwa ni asili yake, wala sio ya kujilazimisha kwake yeye. Kama alivyomuumba tangia mwanzo wa kumuumba, akampamba katika yale aliyompamba nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akampamba awe na tabia mzuri. La kwamba tabia mzuri ambayo aliyompamba nayo sisi tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mtume akawa al-insanu al-kamil, binadamu aliyekamilika. Ule ubinadamu uliokamilika anao Mtume Muhammad. Na ndio maana kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kwenye aya nyingi akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo juu juu zaidi ya tabia njema. Chukua aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, wallahi hakika kana lakum, awe kwa wakati wa mwanzo na wa sasa hivi na huko mbele tunapokwenda, awe sio amekuwa tu, asri yoyote, zama zozote, wakati wowote, awe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo kilichokuwa kizuri na chema. Wala Mungu hajasema laqad kana lakum fi rasulillahi qudwatun hasanatun, kwa sababu neno qudwa ni sawa na uswa, lakini kuna utofauti Kiarabu qudwa na uswa. Qudwa linatokana na neno iqtida na uswa linatokana na neno istina, lakini qudwa linakuwa lina utofauti. Inawezekana huyu mtu ana tabia mzuri, lakini ile tabia yake kidogo kuna mapungufu mapungufu. Wewe kama utamfata, kuna baadhi ya sehemu utapata madhara. Wewe kama utamfata, kuna baadhi ya sehemu utakuwa na mapungufu. Na ndio maana Mungu Subhana akatumia neno uswatun hasanatun, kiigizo chema, hana mapungufu, hana mapungufu ya kiubinadamu. Kama anayo mapungufu, mapungufu ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye, sio kwa ubinadamu. Na ndio maana jamiu aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi min Allah, maneno yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vitendo vyote vya Mtume Muhammad, hali zote za Mtume Muhammad, kutembea kwake, kula kwake, kuingia kwake msalani, kwenda kwake msikitini, kukaa kwake msikitini, kuongea kwake, kucheka kwake, vyote Ibn Kathir rahimahullah akasema jamiu aqwalihi min Allah, Vyote vinatoka kwa Mungu asili. Huwezi ukasema kuna sehemu fulani amekosea. Kwa sababu hii, wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in falasta tasha'u illa ma yasha'u. Mwenyezi Mungu amekuhusisha Mtume Muhammad kwa kila kitu. Ibn Kathir anasema kila kitu amekuhusisha wewe Mtume, huwezi ukataka jambo lolote isipokuwa hilo jambo Mwenyezi Mungu amelitaka. Na ndio maana tukasema tabia njema. Tunachukulia wapi tabia njema? Kwa nani? Kwa mtu gani? Kwa kiumbe gani? Si malaika mukarrab, sio malaika aliyokuwa karibu na Mungu, wala sio kwa jini yoyote, na wala sio kwa kiumbe yoyote unayemjua wewe anayetawala dola au sehemu yoyote, isipokuwa tunachukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na tabia njema katika kila nyanja, katika kila pembe, katika kila sehemu, kwa kila mtu, sio kwenye familia yake tu, mpaka kwa maswahaba, sio kwa maswahaba tu, mpaka kwa vitu jamadat visivyoweza kuongea vigumu, mpaka kwa wanyama sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik kwenye hadithi sahihi al-Bukhari anasema radhiyallahu ta'ala anhu, ma masistu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wala shamamtu raihatan atyaba min raihati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walaqad khadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinina fama qala li qat uf, wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha. Anas bin Malik alilelewa na Mtume miaka 10. Mama yake Ummu Sulaim alimpeleka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sina cha kukupa na kuomba umlelee mwanangu Anas. Alikaa kwenye tarbia, malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Anasema katika miaka 10 niliyoishi na Mtume sijawahi kugusa dibaji, nguo iliyokuwa laini, wala hariri, zile nguo zile nyepesi nyepesi ambazo ni laini zaidi kuliko kiganja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laini kuliko hariri. Sio hivyo, sijawahi kunusa harufu inayonukia zaidi kuliko harufu ya Mtume Muhammad. Harufu hii ni asili, wala sio manukato ya kujipamba. Wapi mahali shahid hapa? Tabia njema. Anasema nimeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, miaka 10. Fama qala li qat uf, hajawahi kuniambia uf. Kuna fasiri, kwenye fasiri kuna khilafu. Neno la kukemea, kalimatu nahyin wa zajr, unapomkemea mtu, wewe kwa nini umefanya hivi? Ndio uf, kwa nini umefanya hivi? Anas anasema hajawahi kuniambia Mtume miaka 10 sallallahu alaihi wasallam, wala hajawahi kuniambia kuna kitu ameniambia nenda kafanya jambo fulani au kanunua kitu fulani, halafu sijaenda akaniambia kwa nini hujafanya. Wala hajawahi kuniambia kuna jambo fulani Mtume kaniambia usifanye jambo fulani, halafu nikafanya, akaniambia kwa nini umefanya. Akhlaq, tarbia, malezi za hali ya juu, malezi ya hali ya juu, aghla wa ala jam, uwezo ukatasawur katika akili. Na ndio maana Mtume akawa kwetu kiigizo chema, tabia njema. Kama nilivyosema, Mtume alikuwa tofauti katika tabia zake, lakini ukubwa wa tabia zake ni tabia njema kwa jamii yote. Na ukiona kuna sehemu kakemea, huko kukemea vile vile kuna ndani yake jambo la maslahi kwa yule aliyomkemea. Na tabia njema inatakiwa kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min, kwa namna atakavyokuwa, kwa nafasi atakayokuwa nayo, kwa uwezo atakaokuwa nao, kwa cheo atakayokuwa nacho. Tabia njema kwake yeye inatakiwa. Nini tabia njema? Wametofautiana wanawazuoni, lakini Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nini maana ya tabia njema, suila Rasulullah an husni alkhuluq, tabia njema ndo nini? Fatala qawlahu ta'ala khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Mambo matatu. Hii ndio tabia njema. Khudhil afwa, samee. Kuna mtu kakukosea, msamee, tabia njema. Wa amur bil urf, amrisha jema. Jema, kuna jambo jema unaliona, amrisha. Kuna mtu afanye mema, muamrishe kihikma, kisiasa, usimfedheheshe mbele za watu. Unaona hafati nasaha zako, mawaidha yako, mtumie mtu mwingine, labda wewe ikhlasi yako ndogo, mtumie mtu mwingine amrekebishe. La, haiwezekani. Kama mkweli, kaa pembeni, chukua nguzo, muombe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khudhil afwa wa amur bil urf, alafu waarid anil jahilin. Mjinga mpuuze. Inawezekana una nafasi, una cheo, we mkubwa, imamu, shekhe, kiongozi, kuna mtu kakukosea, Usitumie cheo chako kumuumiza, kumkandamiza. Mchukulie wa aridhanil jahilin. Baadaye Mtume akasemaje? Huwa antasila man qata'aka wa tu'tia man haramaka wa ta'fu amman dhalamak. Kafasiri hii aya ndio maana yake, umsamehe aliyekudhulumu, umpe aliyekunyima. Mtu kakunyima we mpe, umsamehe aliyekudhulumu. Kama kuna mtu kakukosea vile vile msamehe. Hii ndio tabia njema. Ukiyakamata haya matatu, umechukua maana ashamil iliyokusanya maana ya tabia njema. Muislamu wala muumini hajigambi, wala hajivuni, wala hawi na kiburi. Na ukiwa na tabia kinyume na tabia mbaya, basi ujue kinyume na tabia mzuri, kinyume chake ni tabia mbaya. Wewe kwa Mungu na mtume wala haupo. Yaani hata huyo Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha kwa wenzako jamii, waumini Waislamu wenzako, si watakuchukia tabia yako mbaya? Kwa sababu tabia mbaya kujidai, kiburi, jeuri, unajiona, unajivuna. Sasa ukiona vitu hivi, hata zile ibada zako zinakuwa na upungufu, na hata Mungu na mtume wanakuwa wanakuchukia kwa sababu jeuri. Atakupendaje Mungu na mtume? Na wakati tabia hiyo Mungu na mtume haipendi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Mtume Muhammad wanampenda mtu mwenye tabia mzuri. Atiu Allah wa atiu Rasul, atiu Allah wa atiu Rasuli katika yote, katika ibada, katika tabia, katika akhlaqi, katika mwenendo, katika kila nyanja. Kwa hiyo tabia njema inatakiwa kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min awe na tabia njema, wala asidharau, wala asijivune kwa namna yoyote na kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo. Na ndio waliishi hivi aima as-salafu salih na waliokuja baada yao, viongozi, maimamu walikuwa na tabia hii. Na ndio maana leo unakuta hata kuna baadhi ya watu waliingia katika Uislamu sio kwa qala Allahu Ta'ala wala qala Rasulullah. Wapo wengi waliingia katika Uislamu na sio kwa maimamu maima, mpaka kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliingia watu katika Uislamu kwa sababu ya tabia njema basi, mengi tu. Lakini lilasaf, kwa majuto na kwa majonzi, tabia zinazoonekana mbavu mbaya na mbovu inawezekana kutoka kwa hao hao Waislamu na kwa waumini wenyewe. Ikiwa tabia ni mbaya, hata yule mtu aliyokuwa pembezoni mwako kubadilika inakuwa ni vigumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi, thalathun man kunna fihi au wahidatun minhunna fala ta'tadu bi shay'in min amali. Thalathun man kunna fihi au wahidatun minhunna fala ta'taddu bi shay'in min amalihi. Hadithi aliyopokea Imam Tabarani. Mambo matatu, man lam takun fihi, thalathun man lam takun fihi, mtu kama hajawa na haya mambo matatu au kama hajayaweza yote matatu, basi alikamate moja. Ikiwa moja hajaliweza, matatu hajayaweza, mawili wala moja, Mtume anasema musihesabu chochote katika matendo yake. Maana yake matendo yake yatakuwa yana upungufu huyu mtu, na matendo yake yatakuwa yanamegwa na kutokana na tabia zake zile mbaya anazozifanya kwa watu au kwenye jamii. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema taqwa tuhjizuhu an maasi llahi ta'ala. La kwanza awe na ucha Mungu. Kama hana ucha Mungu ambao kwamba unamzuia kumaasi Mungu, huyu msihisabu ana kitu chochote katika matendo yake. Ucha Mungu jambo la kwanza, asifanye maasi, asifanye maovu, asifanye mabaya. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au hilmun yakufu bihi safiha, au hilmun yakufu bihi safiha, au upole ambao kwamba ule upole utampelekea kujizuia, kuto kumfanyia jambo baya, kuto kumlipizia kisasi, kuto kumdhuru, kuto kumwendea vibaya muovu. Nani safihi? Safihi mtu ambaye kwamba mtu mjinga asiyefahamu cheo chako, kama tulivyosema, wewe una cheo, una nafasi, una uwezo, hata kama itakuwa ofisini kwako, sio lazima uwe na makontena au sio lazima uwe na mafremu. Hata kama una kibanda chako, lakini tenda haki kwa wafuasi wako. Hata kama una frame moja, lakini tenda haki kwa wale wafanyakazi. Pengine siku kwa kukosea, lakini muonee msamaha, muonee huruma. Huyu ni safihi, anaitwa safihi. Yoyote ambaye kwamba aliyekuwa chini yako. Jambo la tatu, khutba yetu, au khuluqun yaishu bihi baina nnas, tabia njema anayoishi kwa watu, kuishi na watu vizuri, kuishi na watu vizuri. Watu inabidi tuishi nao vizuri. Ikiwa una cheo chako, hata kama ukiwa wewe ndo shekhe katika madhehebu, usitetee madhehebu yako kwa sababu ya kuwatukana watu itakavyokuwa vyovyote, na wala usiseme kauli mbaya, usitumie kauli mbaya.
Ili kwa sababu wewe uwe na wafuasi wengi. Chunga heshima ya Muislamu, hata kama utakuwa na nafasi ya kiasi gani. Kumtukana Muislamu haitakiwi, kumdharau Muislamu haitakiwi. Hata kama wewe utakuwa una ushehe gani au mwanachuoni gani wewe, imekuwa ruhusa kwako wewe kumtukana mwenzako au kumdharau mwenzako. Hii miongoni mwa katika tabia mbaya. Kumtukana Muislamu haifai. Inakuwaje wewe unakuwa na tabia za namna hii? Haimo. Tabia mbaya haitakiwi. Wamefasiri katika wanawazuoni wengi. Sayyidina Ali bin Abi Talib yeye akasema tabia mbaya maana yake tabia mzuri, ijtinabu almaharim wa talabu alhalali wa tawsi'atu ala aliyali. Yeye akasema mambo matatu. Ujue kwamba tabia njema kila sehemu inaingia, sio barabarani tu. Kwanza utafute halali, ujiepushe na haram, tawsi'atu ala aliyal. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquta. Hadithi ndio imekuja hivyo ya Imam Tabarani. Sio huku barabarani, mpaka kwenye familia yako inabidi uwe na tabia mzuri. Mtume anasema inatosha kwa mtu kuwa ni dhambi an yudayya man yaqut, yule mtu ambaye kwamba anahitaji chakula kwako alafu mpi. Wewe unataka usifike nje tu, fulani mkarimu yule, fulani hodari yule, fulani anatoa yule, fulani mwema huko, lakini ukija nyumbani kwako familia yako inanungunika na kasirika. Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema hii sio tabia mzuri. At-tawsi'atu ala al-iyal, familia yako ile chakula kizuri, usijibane. Uislamu wala upo hivyo ukajibana sana, haipo hivyo. Wanachotaka una uwezo nacho, wape familia yako hivi vile katika tabia mzuri, wavae vizuri, wale vizuri, ndio inayotakiwa. Lakini kule kuacha kuiangalia vizuri familia yako kwa kutaka sifa nje, hii sio katika tabia mzuri. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mumswalie Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Warda Allahumma an awwal khalifati Rasulillah sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى عن عمي حبيبك سبتي ذي الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.